Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Alhamdulillahi rabbil alamin wa ashhadu an la ilaha illa Allah waliyus salihin wa ashhadu anna Muhammadan abduhu wa rasuluhu khairul khalqi ajma'in. Allahumma salli wa sallim wa barik ala Muhammad wa ala alihi wa sahabatihi ajma'in wa man tabi'ahum bi ihsanin ila yaumiddin, amma ba'd. Wapenzi ndugu zangu Waislamu, ndugu katika imani, tukiwa katika unyenyekevu wa saumu ya mwezi mtukufu wa Ramadhani na ufuatiliaji wenu wa silsila ya vipindi vyetu hivi ambavyo ni vipindi vya liwazo, kipepo cha liwazo, tukiwa kwenye kikao cha 12 kwenye siku ya 12 ya mwezi mtukufu wa Ramadhani, tukihesabu siku ya pili katika kumi la pili. Tunamwomba Mwenyezi Mungu atutakabalie yote tuliyoyakusudia, atujalie minas suadai almaqbulin na asitujalie minal ashqiyai almatrudin. Kwenye kikao chetu cha 12 kwenye siku yetu hii ya leo, tunazungumza kuhusu alkaramu, ukarimu, tukiwa kwenye mwezi wenye sifa hizo, ili kila linalofungamana na mwezi huu kwenye mengi muyasikiao kupitia kwa mashehe wetu wapenzi, iwe lalenga mwezi, na tunatumia mbinu za kila tunalolizungumza kwenye kikao chetu liwe limelenga muyasikiao vile vile kwa wengi, lakini asa antastafida kwa kufuatilia kwako, ili na wewe uwape faida wenzako. Malkaramu, huu karimu ni nini? Ulama wetu watuambia alkaramu fi taarifi lughawi, ukarimu katika taarifa ya kilugha ni asharaf, na sharaf ni sharaf, na sharaf ni utukufu. Yuqalu karuma rajulu karaman wa karamatan, bimaana sharufa, amefanya utukufu, amekuwa mtukufu. Wayati lkaramu bimaana alizzati warifa, pia hili neno la alkaramu linakuja kwa maana ya izza, nguvu, warifa na cheo. Na usemapo akrama shakhsa, amenkirimu mtu, idha rafaa sha'nahu wa fadhalahu, ainuapo, akiinuapo cheo chake na akimfadhilisha, kumfanya bora. Aslul kalima alkaram, chalenga nini? Aljudu wa kathratul khair. Alkaramu msingi wake, asili yake, kilma chalenga judu. Aljudu maana yake ni mtu kuwa na sifa za utoaji na utenda kheri, kama sifa za Mungu ni jawadun karimun, mwingi wa kheri, mwingi wa utoaji. Pia husemwa karuma rajulu idha jaa wa a'ta duna intidhari muqabil, amefanya ukarimu mtu likimaanisha amekuja akatoa bila kungoja badali, kwamba nimefanya hivi ili mfanyiwe hivi. La, walkarimu kathirul khairi hamidu sifati. Na temko hili la alkarimu ni sifa za wingi wa khairi na sifa zilizo nzuri. Wa dhiddu lkarami, na kinyume cha temko hili la ukarimu, alkaramu dhiddu lkarami albukhlu wallumu, ni ubakhili na sifa mbovu. Isitoshe, elewa ukarimu ni nini ili uwe mkarimu katika mwezi wa ukarimu. Wa min maanihi aidan, katika maana yake vile vile, Esh maana ya ukarimu? Alazamatu wanublu. Adhama, ukubwa, mtu huwa mkubwa na cheo cha juu. Wanublu, wekevu, werevu. Walfadlu, na fadla. Wasafhu, safhu sifa za kusamehe. Walhusnu, husnu ni uzuri. Wasuhulatu, usahali. Wasiyadatu, na utukufu na furaha, raha na furaha. Zote zaingia kwenye maana alkarami. Je, katika istilahi ya ulama wasemaje kuhusu alkaram? Ili tukilipata kwa ufafanuzi huu tubadili hali, tutoke tulivo twende kwenye hali ya ukarimu, kwenye siku hizi tukufu za kufaa mtu kuwa karimu, kuwakirimu wenzake kama vile tunavyokirimiwa na mkarimu Mola wetu. Walkaramu fil istilah, katika sheria alkaram, yutlaqu wa yuradu bihi, hukusudiwa na kutafsiriwa, ismun lijamii lakhlaqi, ni jina la tabia zote, wal af'ali lmahmudati, na vitendo ambavyo vizuri, idha dhaharat bilfi'li, vikidhihiri vitendo hivyo kwa matendo. Wa yutlaqu aidan, pia temko hili la alkaramu hukusudiwa na kutafsiriwa bisukuni rai, kwa kuiweka saknare, badala alkaramu ukisema alkarmu, ay alkarmu fil fiqh, katika fiqhi ukiangalia kitabu al-Buyu' na vinginevyo katika vitabu vya fiqhi, yuradu bihi al-inabu, hukusudiwa temko hili inab. Inab ni zabibu. Tayib, alkarmu, mbali na ile alkaramu tuliyotangulia. Idha sharahna sharha almukhtasar, tukisherehesha sherehe ya ufupi, tunaweza kusema hivi: alkaramu min sifati nufusi alazima, ukarimu ni katika sifa za nafsi nzuri tukufu kubwa, nafsi kubwa. Dhaul himamil alia, wenye bidii ya juu, kikwetu wenye hima ya juu ya kutaka kufanya mambo mazuri. Ala badhli ma yanbaghi min alkhairi bighairi iwadhin, juu ya kutoa kinachopasa kutolewa katika khairi bila ya kutaka badali wa kile wanachokitoa, wawe wamesimama wangojea watapewa nini kwa kule kwao kutoa, hakuna hilo. Wakad takunu sifatu lkarami jibilia, hata hizi sifa za ukarimu huenda zikawa ni umbile la mtu, jibilia, ay futira alaiha shakhsu, mtu amepawa hii tabia, tabia ya kuwa mkarimu. Tayib, wakad takunu muktasabatan, pia hizi sifa za ukarimu zaweza zikawa ni muktasaba. Muktasaba qabilatan litahalli biha, zilizokabili mtu kupambika nazo. Muktasaba kwa maana ni mtu alozifuatilia na kuiga na kujibadili. Muktasab. Tayib, inna mafhuma alkarami awsa'u wa ashmalu, ufahamu wa ukarimu una ufahamu mpana sana na uloenea sana kimaana. Kivipi? Fahuwa yaumu lkarama bilmali, hili temko la alkaram kwa maana ukarimu laenea kwa maana ya ukarimu mtu kwa upande wa mali, kwa mali. Wabiljahi, akawa mkarimu kwa cheo, jaha alilonalo. Wabilwakti, pia ukarimu kwa wakati. Wa binafsi wa ghairi dhalika, na kwa nafsi na kwa mengineo. Kwa hivyo ni temko ambayo ni ashmalu Na ni temko ambalo limeenea na kukusanya maana mengi. Sasa basi, ukiwa ni mkarimu kwa upande wa mali, fa in kana bimalin, ikiwa mtu ni mkarimu kwa upande wa mali, hutoa mali akiwafanyia ukarimu wenye kufaa kukirimiwa katika mwezi mkarimu wa mkarimu Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Ikiwa ukarimu wako ni kwa mali, fahuwa judun, basi ni ina sifa za kuitwa jud, ni mtu mpaji mtoaji sana. Je, ukarimu wako ikiwa kwa kuondosha madhara kwa uwezo ulionao, wa in kana bikaffi dhararin maa alqudra fahuwa afun, basi ukarimu huo huwa ni afu, msamaha, mkarimu sana mtu katika kusamehe. Wa in kana bibadhli nafsi, ikiwa ukarimu utakwenda kwa upande wa kuitoa nafsi, niko tayari kuitoa nafsi yangu kwenye mambo ya maslahi, fahuwa shajaa, basi ukarimu huo utakuwa ni ukarimu kwa maana ya ushujaa. Tayib, tulipate hili temko tulijue lilivyo, kwa sababu ni pahala pake kwa nyakati zake tulizonazo ya kuufahamu ukarimu ni mtu aweje na limezungumzwa vipi na waheshimiwa wanavyoni wetu. Wayanqasimu lkaramu ila qismain, ukarimu umegawanyika kwenye vigawanyo viwili. Karamul khaliqi, ukarimu wa muumba, na ndicho kilele cha mambo hapo, kwa sababu ukarimu tunaotakiwa sisi tuwe nao ni ukarimu funzo utokao kwa mkarimu alowatuma wakarimu mitume wakahitimika kwa mkarimu wa kushinda wote, Rasuluna al-Mustafa Muhammadin sallallahu alayhi wasallam. Mungu tukimuombea na tukimswalia. Ukarimu wa kwanza ni karamul khaliqi, wa huwa karamun kamilun yaliku bi'azamati llahi wa jalali. Huu ni ukarimu ulokamili, unaofungamana na ukubwa wake Allah na utukufu wake. Kwa hivyo Mwenyezi Mungu ana ukamilifu wa ukarimu. Isitoshe, wa huwa min sifati llahi ta'ala athabitati fil kitabi was sunna, ni katika sifa za Mwenyezi Mungu aliyetukuka zilizothubutu kwa Qur'ani na Sunna. Wa min asmaihi ta'ala, na katika majina yake Mwenyezi Mungu aliyetukuka, Alkarimu wal akramu. Alkarimu ni katika majina ya Mwenyezi Mungu. Vile vile al-akramu, chukua umakinifu wa haya kwenye majina mawili haya, tukijumlisha ni katika majina ya Mwenyezi Mungu. Waqad wasafa Allahu aidan alqur'ana bilkarami, Mwenyezi Mungu hivyo hivyo ameisifu Qur'ani bilkarami. Limadha? Likaramati qailihi ta'ala, kwa ukarimu wa msemaji wake yule aliyoisema Qur'ani aliyetukuka. Wa li'annahu kitabun mi'ta, maana kitabu, ukisema kitabun mi'ta kathirul khair wal baraka, ni kitabu chenye kheri nyingi na baraka nyingi. Zatoka kwa nani kheri nyingi hizo? Na kitabu hicho kwa aliyekishusha hichi kitabu, ambaye ni yeye mwenye sifa za jud, mwenye sifa za ukarimu, bal huwa akramu min kulli karimin. Yu'ti thawaba liqari'ihi, humpa thawabu kwa msomi wa kukisoma kitabu hiki. Wal ilma wal adaba, vile vile kumpa elimu na kumpa adabu zinazofungamana na kitabu chenyewe. Tukiwa tumejua kuna karamul khaliqi, Kuna na karamul makhluqi, ukarimu wa kiumbe. Wa huwa karamun yaliqu bidhafi lmakhluqi wa dhafihi wa faqri. Ukarimu huu wafungamana na udhaifu wa aliyeumbwa kiumbe, udhaifu wake na ufukara wake, kuhitajia kwake. Ukarimu wa makhluqi si sawa na ukarimu wa alkhaliqi. Wa idha saalta an karamihi, tukenda kwenye karamul khaliqi, idha saalta an karamihi, ukiuliza kuhusu ukarimu wake, Allahu akbar, fahuwa alkarimu, yeye ni mkarimu, alladhi qad kamula fi karamihi, ambaye hakika ukarimu wake umekamilika, hakuna upungufu katika ukarimu wake. Jaa fi tibyan fi aqsami alquran, yamekuja katika kitabu Tibyan fi aqsami alquran safha 140. Yamekuja yapi kuhusu ukarimu? Tena ukarimu wa alkhaliqu, muumbaji. Asema sahibu alkitab, wallahu subhanahu wasafa nafsahu bilkarami, Mwenyezi Mungu aliyetakasika amejisifu mwenyewe kwa ukarimu. Fa innal karima huwa albahiyul kathirul khair, mkarimu ni ule mzuri mwingi wa kheri. Aladhimu naf'i, mwenye manufaa makubwa sana. Alladhi min sha'nihi, ambaye katika shani yake, katika mambo yake anayoyafanya, an yu'tiya alkathira bisuhulatin wa yusri, ni kuwapa wengi kwa usahali na wepesi. Kweli Mungu hutupa mengi vingi kwa usahali na wepesi, kwa sababu tu ya sifa hizi za ukarimu alionao wa kushinda wakarimu wote. Fahuwa aidan al-akramu, yeye Allah vile vile ni akramu. Mbali hili uliloliona na kulisikia alkarimu, fahuwa aidan al-akramu, ni mkarimu zaidi. Alladhi la akramu minhu, ambaye hakuna mkarimu kuliko yeye Allah. Kwa ushuhuda gani huo kuwa ni karimu Mungu, ni alkarimu, na hivyo hivyo ni alakramu? Iqra qaula Allahi ta'ala, iqra wa rabbukal akramu. Soma amri anapewa Mtume Muhammad mwenye sifa za ukarimu, aliyekuwa akitoa bila ya hisabu na bila kujali kumalizikiwa. Soma na Mola wako mlezi mtukuze zaidi, ni untukuze kwa sababu ya ukarimu wake zaidi wa kushinda venye kukirimu. Na katika ukarimu kasalsil, katika alladhi allama bilqalam, halitoki kuwa hili katika ukarimu wa Mungu, kufundisha kwa kalamu na kumfundisha mwanadamu asilolijua. Alaq 3 mpaka aya 4. Kwa maana gani hii aya? Ay kathiru sifati, mwingi wa sifa, sifa zake ni nyingi sana. Wasiuha, tena zilizokunduka pana. Kathirul karami wal ihsani, mwingi wa ukarimu na ihsani. Wasiul judi, mpana wa kutoa, mpana wa kutoa, anatoa sana. Ndipo baadhi salaf wakawasema hivi, la yahdiyanna ahadukum lillahi, asitoe hidaya kama zawadi mmoja wenu kwa ajili ya Mungu, ma yastahi an yahdiyahu likarimihi, anachokionea haya kumpa zawadi kwa sababu ya ukarimu wake. Basi fa inna Allaha akramul kurama, hakika Allah ni mkarimu zaidi kushinda wakarimu. Ya salam.
Wa huwa subhanahu dhul jalali wal ikram. Ukiisoma aya ya 27 katika Surat Ar-Rahman, ndipo mpaka sasa dhul jalali wal ikram, mwenye utukufu na mwenye ukarimu. Tayib, mwanadamu kwenye haya na haya tunaozungumza kwenye kikao chetu cha 12 inamparamani na mwelekeo gani mwanadamu? Au nyinyi wasikilizaji mwataka mutukue nini katika hichi kikao? Elewa hili, kwenye ukarimu wake Mungu kwa sifa tulizoziona, ikiwa katika jumla ya majina yake, lengo hasa ni funzo langu mimi na wewe, hasa katika mwezi tulionao. Isma, waqad karrama Allahu bani adama bijamii ujuhil ikrami, hakika Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala amemkirimu mwanadamu kwa njia nyingi na sampuli nyingi za ukarimu. Tuhisabu kidogo, hatuwezi kumuhisabia wala hatumuhisabii Mungu. Twapiga mfano wa mimi nielewe na wewe msikilizaji. Waqad karrama Allahu bani adama bijamii ujuhil kirami, mfano bililmi wal aqli, kwa elimu na akili. Ni ukarimu tumekirimiwa sisi kwa elimu tuliloruzukiwa na Mungu, kwa kila mmoja kwa kiwango chake, na kilele cha mambo mwenye elimu kubwa sana isiyofikiwa na yote ni yeye Allah, na chulizo nazo sisi kama yeye alivyotuambia juu ya kutukirimu kwake kwa elimu, wama utitum min alilmi illa qalila, mulichopewa katika elimu kichache sana, lakini twashukuru ni katika ukarimu wa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Wa irsali rusuli, na kutumiwa wajumbe ni ukarimu mkubwa aliotufanyia Mwenyezi Mungu. Wa inzali lkutubi, na kuteremshiwa vitabu kutoka mbinguni. Wajaala minhumul awliyaa, akawafanya miongoni mwa wanadamu vipenzi, mawalii, wal asfiya, na wale walochaguliwa Mwenyezi Mungu kuwachagua wengine. Wa an'ama alaihim binni'ami dhahirati wal batina, akawaneemesha wao kwa neema dhahiri na neema zilizofichika. Twashukuru, tuna ukarimu mkubwa wa Mungu aliotupa kwenye mengi na kwenye vingi. Qala nabiyu sallallahu alaihi wasallam, sikiliza Nabii Muhammad salawatu rabbi wasalamuhu alaihi asemaje? Man tawadhaa fi baitihi, yoyote mwenye kutawadha katika nyumba yake, ukatoka nyumbani kwako na udhu, fa ahsana aludhua, akauchengeza ule udhu, akatawadha kisawa sawa, thumma ata almasjida, kisha akaja msikitini, fahuwa zairullahi, huyo ni mtembezi wa Mungu, ni mwenye kuzuru alotoka kwake kwenda kumzuru Mungu, na lugha nyepesi ametoka kwake kwenda kumtembelea mtu. Wa haqqun ala almazuri, ni haki kwa mwenye kutembelewa, ni haki kwa mwenye kuzuriwa ambaye ni Mungu kwa mujibu wa hadithi, an yukrima zaira, ankirimu yule mwenye kuzuru. Mgeni ajapo kwako kukuzuru, wewe humkirimu ule mgeni eh? Idha atakum karimu qaumin faakrimu, awajiliapo nyinyi mkarimu wa watu, basi na nyinyi mkirimuni eh? Tuko hapa twafundishana hayo, na haya Mungu atufunda sisi ili tusimame kwenye hili la ukarimu. Hii ni hadithi iliyopokewa na al-Imamu Tabarani namba 6339, hadithi hasanahu al-Albaniyu katika Sahihu Targhib namba 322. Haya, angalia, ni ukarimu wa Mungu, humkirimu mtu kwa sababu mtu akitawadha akielekea msikitini enda kumtembelea Mungu na kumzuru Mungu, na ni haki mwenye kuzuriwa ankirimu mwenye kuzuru. Ya salam. Hadithu Amr bin Hazm radhiyallahu anhu ani nabii sallallahu alaihi wasallam pia annahu qal ma min mu'minin, hakuwa mu'mini yoyote, Yuazzi akhahu bimusibatin, akenda akamtazii kikwetu, akampa tazia, akampa pole, akenda kumpa liwazo alofikiwa na msiba. Bimusibatin illa kasahu Allahu subhanahu, isipokuwa Mungu humvisha huyu alokwenda kumpa tazia mwenzake, min hulalil karamati yaumal qiyama, katika mapambo ya karama siku ya Kiyama. Utapewa mapambo ya karama ikiwa wewe si karimu, na ukarimu huu umefunzwa na mkarimu usomshinda kwa ukarimu wake, yeye akakukirimu kwa karimu wako wa kule kutoka tu kwenda kumtembelea na kumzuru aliyefiwa na kumliwaza na kumpa pole, kwa lugha ambayo ni rahisi. Tumekirimiwa na Mungu. Hadithun rawahu Ibn Majah namba 1601, wal hadithu hasanahu al-Albani fi sahihi Sunan Ibn Majah namba 1311. Waqala sallallahu alayhi wasallam, na amesema Mtume sallallahu alayhi wasallam, inna Allaha hayyun karimun, hakika Mwenyezi Mungu ana haya, ana sifa za haya. Karimun, mkarimu, yastahyi, huona haya Mwenyezi Mungu, idha rafaa rajulu ilayhi yadayhi, ainuapo mtu mikono yake kumwelekea yeye, an yaruddahuma sifran khaibataini, aregeshe mikono hiyo sufur, hali ya kutoka patupu bila kumjibu. Kinaya. Mungu kuwa na sifa hizo ni kutupa sisi hima na kutufanyia sisi targhib, at-targhib wal-hath, ya kuwa tuombapo Mungu tatujibu, kwa kuwa Mungu ataka kuombwa. Sasa lile kusema hayyun karimun ni kwa kuwa ukimuomba Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala kwa ukarimu wake hakutoi patupu, hukupa kwa lile ulilomuomba. Hadithun rawahu Tirmidhi namba 3556, na hadithun rawahu Tirmidhi kama tulivyotangulia kusema ni hadithi namba 3556. Wal hadithu sahahahu al-Albani rahimahullahu ta'ala fi sahihi Sunan Tirmidhi namba 2819. Waislamu watukufu, tukisha tuwe kuyajua haya yote, twatakiwa tuwe na lengo gani kwenye mwezi ambao haukosi malengo? Innal mu'mina, hakika mu'min, indama yudriku tisafahu, atakapofahamu kusifika kwake yeye Mwenyezi Mungu bisifati lkarami, kwa sifa za ukarimu, fa innahu, basi hakika yeye mwanadamu, yunzilu hawaijahu bikhaliqihi wa maulahu, ateremshe haja zake zote kwa muumbaji wake na mola wake ambaye ni kipenzi chake. Hao sasa ndio malengo akikao. Wa idha alima alabdu bi anna rabbahu karimun, na atakapojua mja kwamba mola wake mlezi ni mkarimu, bal akramul akramin, bali ni mkarimu sana kushinda wenye kukirimu, basi wewe watakiwa ufanye nini? Fayasalahu subhanahu wa ta'ala kulla shay, ni amuulize yeye Mwenyezi Mungu aliyetakasika kila kitu. Kila kitu changu nimuulize yeye, na kila jambo lako muulize Mungu. Thumma yajibu alaihi, ndio malengo sasa. Kisha ni wajibu kwake mwanadamu an yattasifa bilkarami, pia asifike kwa ukarimu, kwa sababu ndizo sifa za Mola wake mlezi. Lianna Allaha karimun, kwa sababu Allah ni mkarimu. Ikiwa Allah ni karimu, yuhibbul kuramaa, awapenda wakarimu. Wa lianna almu'mina karimun, na kwa kuwa mu'mini mkarimu. Shime kwangu na kwako kwenye mwezi wa ukarimu, tukirimianeni na kuwakirimu wanyonge wasojiweza, ili wote wawe sawa katika mwezi ambao Mungu amefanya sawa kwa ibada moja kwa matajiri na maskini, wenye nguvu na madhaifu, walonacho na wasiokuwa nacho. Sahli bin Saad radhiyallahu anhu asema Mtume sallallahu alayhi wasallam, inna Allah azza wa jalla karimun yuhibbul karama, hakika Mwenyezi Mungu mwenye nguvu aliyetukuka ni mkarimu, apenda ukarimu.
Wayuhibbu maali al-akhlaqi, apenda tabia njema za juu. Wayakrahu sifsafaha, na achukia sana tabia mbovu chafu chafu. Na moja katika tabia chafu ni mtu kuwa bakhili, ambaye hatoi chochote kwa ukarimu, kuwakirimu wastahiki. Na sifa nzuri ni mtu kuwa karimu, mkono wake kuunyosha, hasa katika mwezi tulionao. Hadithun rawahu Tabrani namba 5928, ikasahihishwa na Al-Albani katika Sahihul Jami namba 1801. Waislamu watukufu, hadithi kutoka kwa Abi Huraira, radhi za Mwenyezi Mungu zimshikie, asema Mtume sallallahu alaihi wasallam, almu'minu ghirrun sharifun karimun, ni mkarimu, walfajiru, na muovu, qibun, ni mdanganyifu, laimun, mwenye sifa mbovu. Tugawanye hapa, twatakiwa kwenda wapi sisi kulingamana na temko la ukarimu tunalolizungumza kwenye mwezi wa ukarimu. Hadithun rawahu Abu Daud namba 4790 wa hasanahu al-Albani rahimahullahu fi sahihi sunani Abi Daud namba 3176. Waislamu watukufu, ndugu zangu watukufu, tulioko kwenye mwezi mtukufu wa Ramadhani, kwenye siku zote tukufu zenye kheri nyingi za rehema zake, maghfira yake na kuachwa huru kwake kwa moto. A'dhamu asbabil karami, jua sasa sababu kubwa sana za ukarimu ni katika malengo ya kufungia kulingamana na funzo tulilolipata mwanzo. Attaqwa ni ucha Mungu, ndio a'dhamu asbabil karam. Qala Allahu ta'ala, inna akramakum inda Allahi atqakum, hakika mtukufu wenu zaidi, mkarimu wenu zaidi mbele ya Mungu ni mcha Mungu wenu zaidi. Inna Allaha alimun khabir, hakika Mwenyezi Mungu ni mjuzi mwenye habari zote. Na tuko kwenye mwezi wa kutafutwa hilo la ucha Mungu kwa sababu ya kufaradhishia saumu ya mwezi mtukufu wa Ramadhani. Tazama aya 13 katika Suratul Hujurat. Ibn Abbas radhiyallahu anhu asema, la ara ahadan ya'malu bihadhihi alaya, sijamuona yoyote aloitumia aya hii. Ipi? Ya ayuhan nasu, enyi watu, inna khalaqnakum min dhakarin wa untha, hakika yetu sisi tumewaumba nyinyi kutokamana na dume na jike, mume na mke. Akaisoma hii aya Abdullah ibn Abbas hatta balagha, mpaka akafikia hapa, inna akramakum inda Allahi atqakum, 13 Suratul Hujurat. Fayaqulu rajul, sijaona mwenye kuielewa na kuisoma aya hii na kuitumia baada ya kuisoma kusimama kwenye inna akramakum inda Allahi atqakum, kisha mtu huyu aloielewa aya hii, fayaqulu rajulu lirajuli, mtu akamwambia mtu, ana akramu minka, mimi ni mkarimu zaidi kuliko wewe. Abdullah ibn Abbas asema falaysa ahadun akrama min ahadin illa bitaqwallah, hakuna yoyote atakayekuwa mkarimu mtukufu yoyote isipokuwa kwa ucha Mungu tu. Kwa hivyo tutafuteni ukarimu wa ubora na sharaf kwa uchamungu kwenye mwezi wa uchamungu zaidi, lililoko hilo la takwa ambalo ndilo lengo linalotakiwa kwangu na kwako katika kufunga saumu wa mwezi mtukufu wa Ramadhani. Hadithun akhrajahu al-Bukhari fi al-Adab al-Mufrad namba 898, akaisahihisha al-Albani rahimahullah fi sahihi al-Adab al-Mufrad namba 6693. Ndipo Ibn al-Qayyim al-Jawziya rahimahullahu ta'ala fi kitabihi Tariq al-Hijratain, kitabu chake kikubwa kizuri, safha 280, asemaje? Asema hivi: Alkarimu haqqan, mkarimu wa kweli, ule mkarimu ambao ni hakika ni mkarimu, si mkarimu bahatisha wala maneno maneno. Alkarimu haqqan huwa alkarimu inda Allah, ni yule ambaye ni mkarimu mbele ya Mungu. Wa akramuhum inda Allahi, na mkarimu wao zaidi mbele ya Mwenyezi Mungu nani? Ataqahu, ni mcha Mungu wao zaidi. Tutafadhiliana hapo, wewe na yoyote, ama mimi na nyinyi, ama nyinyi na mimi.
Tutafadhiliana kwenye mwezi wa fadhila kwenye kiwango cha uchamungu, hususan kwenye tendo hili la saumu litakiwalo uchamungu. Wa huwa aktharuhum taa, na ule ambaye ni mkarimu zaidi, ambaye ndiye mcha Mungu wao zaidi, ni yule ambaye ni mwingi wao wa utiifu, atwi sana kushinda wanaotwii, na ni mashindano wa mwezi wa mashindano. Wa fi dhalika falyatanafasil mutanafisun fastabiqul khairat wasari'u ila maghfiratin min rabbikum. Ni yupi huyo tena? Wankifafan anil maasi, ule aliyeshinda mwenye ukarimu zaidi, ambaye ni mcha Mungu wao zaidi, baada ya kuwa ni mwingi wa utiifu na ndiye aliyejizuia zaidi na maasia. Hamwasi Mungu wake si katika mwezi mtukufu wa Ramadhani, hamwasi Mungu wake si katika miezi mingine isiyokuwa mwezi mtukufu wa Ramadhani, kwani Mungu ni Mungu wa miezi yote, isipokuwa miezi hupitana katika mtu kutwii na kuasi, kwa kupitana kulipwa na kuteswa. La aktharuhum qarabatan wa qauma, mtukufu wenu si ule mwenye wingi wa ukuruba na mwenye wingi wa watu. Wala ashrafuhum nasaba, wala yule ambaye ni mtukufu wa nasaba. Fa inna dhalika la yujibu karama, hilo haliwajibishi ukarimu wala mtu kuwa mtukufu. Wala yuthbitu sharafan, wala huthibitishi usharifu wala huthibitishi utukufu. Wala yaktadhi fadla, wala halileti hukumu ya fadla kuwa mtu amekuwa mtu bora na fadhila kwa sababu watukufu wake wa nasaba na watu wengi. Haya kwa ufafanuzi yamezungumzwa kwenye safha 280 kitabu Tariq al-Hijratain lilimam Ibn al-Qayyim al-Jawziyya rahimahullah. Suila Rasulullah sallallahu alayhi wasallam, aliulizwa Mtume wa Mwenyezi Mungu rehma na amani zimshikie siku moja, kaulizwa swala gani? Kaulizwa hivi: man akramu nasi, ni nani mkarimu zaidi wa watu? Wa inshita qul, nani mtukufu zaidi wa watu? Yote huingia. Tusikilize jawabu ya Mtume, na jibu likitoka kwa Mtume, mlengwa aliyetajwa ndiye mtukufu akiwa na sifa hizo. Basi ndugu zanguni katika imani, qala, akasema Mtume sallallahu alaihi wasallam, atqahum, mcha Mungu wao zaidi ndiye mtukufu mbele ya Mwenyezi Mungu. Subhanallah. Na katika Qur'ani tukufu, kwa kuwa Mungu anenalo ndilo analolinena Mtume, ndipo ikawa twaa ya Mungu ni twaa ya Mtume na twaa ya Mtume ni twaa ya Mungu. Kumwasi Mungu kumwasi Mtume, kumwasi Mtume kumwasi Mungu. Angalia aliposema Mwenyezi Mungu, inna khalaqnakum min dhakarin wa untha waja'alnakum shu'uban wa qabaila litaarafu inna akramakum indallahi atqakum. Aliposema hivyo na Mtume alipoulizwa man akramu nnasi, qala atqahum, mcha Mungu wao zaidi. Hadithun akhrajahu Ahmad, volume ya pili katika musnadi yake, safha 431, namba ya hadithi 9564, wallafdhu lahu, na kwenye Bukhari namba 2353 na Muslim hivyo hivyo hadithi namba 2378. Ali ibn Abi Talib kapokewa akasema haya. Haya ni maneno yalokuja kwa mbinu nyingi kwenye athari hii ilotajwa na wanavyoni kusema kuhusu hii athari msimamo wake, lakini twatazama upande wa maana yake kuwa yaingia ama haingii. Nasema yaingia moja kwa moja, ingawa hii athari ina ilivyozungumzwa na wenye kuzungumza, tena kwa mbinu nyingi, kwa njia nyingi na wanavyoni wengi. Ya salam, yasemaje? La umruka mal insanu illa bidinihi, na hapa kwa umri wako hakuwa mwanadamu isipokuwa kwa dini yake. Dini yake ndiyo utukufu wake, dini yake ndiyo sharafu yake, dini yake ndiyo fadhila zake za kushinda wengine. Fala tatruku taqwa tikala ala nasabi, usiate ucha Mungu kwa kutegemea nasaba. Nasaba haikufai, wala nasaba haikunufaishi, wala nasaba haikutetei ikiwa uko kinyume na Mungu aliyoileta nasaba hiyo. La umruka mal insanu illa bidinihi Fala tatruku taqwa ittikalan ala nasabi. Faqad rafaa alislamu Salmana Farisin, hakika Uislamu umemkuza na kumuinua cheo Salman al-Farisi. Waqad wadaa shirku sharifa Aba Lahabi, na shirki imemuangusha na kumtweza mtukufu Aba Lahab. Huu ni mtukufu kwenye kuliko kuwa kukitajika kwa utukufu aliojipa kinasaba na ubopari na ubwenyenye kwa wakati aliokuwa nao, lakini hakukuhesabiwa hivyo. Salmana Farisin ni kabila jingine, si katika kabila tukufu kama Aba Lahab, lakini hapa kwa kuucha Mungu ndio lengo. Awakasema wenye kusema haya, la umru kama linsanu illa bidinihi fala tatruku taqwa ittikalan ala nasabi faqad rafaa alislamu Salmana Farisin waqad wadaa shirku sharifa Aba Lahabin. Tukimalizia kikao chetu cha leo cha 12 kwenye siku ya 12 ya mwezi mtukufu wa Ramadhani, tukizungumza ukarimu, maana yake Mungu atufanyie wakarimu. Jaa fi sharh Riyadhi Salihin, volumu ya pili, safha 484, yasemaje? Fa in kunta turidu an takuna kariman inda Allahi, iwapo wewe wataka kuwa mtukufu mkarimu mbele ya Mungu. Na mtu hutaka utukufu na ukarimu mbele za Mungu, usitake utukufu mbele ya watu. Na ukiupacha utukufu mbele ya watu, simama kwa ukarimu utakiwao kwa manufaa ya watu, usitoke kwenye ramani, lakini lengo wewe utake ukarimu mbele ya Mwenyezi Mungu. Fa in kunta turidu an takuna kariman inda Allah, ikiwa unataka kuwa mkarimu mbele ya Mungu, wadha manzilatin, na mwenye manzil na mwenye daraja mbele ya Mungu, njia ni hiyo. Fa alaika bittaqwa, jilazimishe na kumcha Mungu, na twafunga twa utakao cha Mungu. Fakullama kana linsanu lillahi atqa, kila mwanadamu atakavyokuwa kwa Mungu ni mcha Mungu zaidi, kila mwanadamu atakapokuwa mcha Mungu zaidi, kana indahu akramu, basi yeye mbele ya Mungu huwa mkarimu zaidi. Namna utakavyokuwa mcha Mungu zaidi, ndio utakaokuwa mtukufu zaidi mbele ya Mwenyezi Mungu. Kwa mwisho nasema as'alullaha an yaj'alani wa iyyakum minal muttaqin, namuomba Mwenyezi Mungu anijalie mimi na nyinyi wasikilizaji wetu ni katika wacha Mungu, ili lipatikane lengo la saumu la'allakum tattaqun. Atujalie ni katika wale alkuramau, wakarimu venye kukarimu, japokuwa kwa kichache tunachokipacha, ama kusimama kwa ukarimu kwenye mwezi tulionao, tukirimiwapo na wenzetu kwa kile kile tulichokirimiwa, na sisi tuwakirimu wenzetu. Mungu tujalie tuwe na roho hizo, utupambe kwa hayo, kwani ukarimu ni katika sifa zako na majina yako, na wewe ni mkarimu kushinda wakarimu. Ukatuletea mwezi wa ukarimu, ukaleta vyeo ambavyo tukivifuatilia unavyovitaka tutafika kwenye ukarimu na uchamungu. Tufanye wakarimu kwenye mwezi ulio na ukarimu, tutoke nalo funzo hilo, venye kustahiki kukirimiwa tuvakirimu. Innaka jawadun karimun raufur rahim. Subhana rabbika rabbil izzati amma yasifun wa salamun ala almursalina walhamdulillahi rabbil alamin. Wassalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.